A 95-year-old widow released from Kakamega Women's Prison amid joy and celebration. Sabina Isuza from Marum village in Ikolomani constituency has been serving or had been serving a 1-year sentence after being convicted alongside her daughter-in-law for damaging a piece of land said to belong to a neighbor last year. The family expressed deep gratitude to the organization that came to her aid and paid her fine of 23,000.
Mtu wa Secheri ndiye alikuja alikata nyasi yangu. Mtu wa Secheri ndiye alikuja aliiba mahindi yangu.
Kuna mtu alidai kuna nepia yake ilikatwa kwa boma la Sabina, na wenye walipatikana kwa boma ni mimi na Sabina, na ndio tukashikwa. Nikakuja nikafungwa kifungo cha mwaka mmoja tukiwa na Sabina, na mimi nikatoka na fine, nikatolewa na kwetu nyumbani. Nikakaa kwa miezi 2.5, nikamwacha. Sasa yeye ameshughulikiwa, anatoka. Ya mama kwenda nyumbani. Sasa yani niko na furaha tu.
She's 94 year old mama, na tumekaa naye vizuri hiyo muda yote, hajatusumbua sana. Na today being on 17th, we are taking her back to the society.
So the society also should be ready to receive those people, not to see them the way they come here as thieves or people who have wronged the society. They should also embrace them as a good people, because inside here we have very many activities, spiritual activity, welfare activity. There is also schools here. We form people wholesome.
This is part of what we do as our giving back to the society, because Kisumu office covers 4 counties, and that is Kisumu, Siaya, Kakamega, and Vihiga. So this happens in one of our counties.
Aliletwa hapa kwa sababu alikuwa ameharibu vyakula kwa shamba fulani. Shamba ambalo kutoka mashinani tunaambiwa ilikuwa shamba ya Sabina. Lakini vile ilitoka kwake ikaenda kwa mnunuzi na yeye hakuuza, ni kitu ambayo tungependa tushirikiane na state agencies kuhakikisha kwamba tumepata ukweli. Because Afrinov na mambo mawili key in our operations. Peace ni jambo la kwanza, na shamba ni project moja katika Afrinov ambayo tumeichukulia kima.